Watu wengi wanasherehekea Christmas kuliko Pasaka kwa sababu mbili tu kubwa basi. Sababu ya kwanza ni mwisho wa mwaka ambapo watu wana hela. Ni sababu ya kimwili na ni kwa sababu watu ni mwisho wa mwaka, wana pesa, na kama kawaida unajua mwisho wa mwaka kidogo watu kipato ni kizuri. Kwa hiyo kuliko mwezi wa 4 ambao bado ni mwanzo wa mwaka, watu wanakuwa wana kipato kizuri. Kwa hiyo ndio sababu tu wanasherehekea Krismasi sana. Lakini sababu ya pili watu wanasherehekea sana Krismasi ni kwa sababu wanafahamu zaidi ubora wa birthday kuliko kifo. Hiyo tu. Au kwa lugha nyepesi, watu wengi wanathamini zaidi kuzaliwa kuliko kufa. Nikisema hapa tusherehekee siku ya kufa, kila mtu ananishangaa. Na ndio maana kanisa letu mtu akifariki, japo watu hawapendi kusikia habari hizi, lakini watu watafariki tu. Ndio maana kanisa letu mtu akifariki, tukisema tunafanya sherehe, watu wanatushangaa, wanajua tumemtoa kafara. Amnisikilize, ngoja nihamie huku. Kanisani kwetu tukisema kuna mpendwa amekaa kanisani, amemtumikia Mungu na amefikisha miaka yake 102 kafariki. Tukisema tunamfanyia sherehe, watu wanasemaje? Wamemuua. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafahamu sherehe ni kuzaliwa tu. Kwa tunaposikia kuzaliwa kwa Yesu, watu sherehe. Kufa kwa Yesu, sherehe gani? Hii ni kutokufahamu mambo ya rohoni. Kwa nini Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake? So katika kufa na katika kuzaliwa, heri iko wapi? Hawataki tena. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Aya, kuzaliwa ni mwanzo, ni mwisho. Heri iko mwanzo, iko mwisho. So sio jinsi ulivyoingia duniani, ni jinsi unavyoondoka. Kwa unatakiwa ujiandae kuwa na sherehe kubwa unavyoondoka, sio ulivyoingia. Unaweza kuingia na usimalize vizuri. Kwa sherehe kubwa inapaswa kuwa mwisho, sio unavyoingia. Sio kama mmenielewa. Sijui kama mmenielewa. Mimi ningekuwa na uwezo, naongea kitu very funny. Ningekuwa na uwezo, ningekuwa rais wa dunia, lakini ningefuta sherehe zote za harusi. Ningefuta. Alafu ningefuta vyeti vyote vya ndoa. Niulize why. Ningekuwa na uwezo rais wa dunia, utanipigia kura. Yaani ningekuwa na uwezo wa kugombea nikawa rais wa dunia, ningefuta harusi zote, yani sherehe, not harusi, sherehe zote za harusi ningefuta, na ningefuta vyeti vya ndoa. Nitakupa sababu. Namba moja, kwa sababu mnapewa vyeti hamjahitimu. Namba mbili, mnafanya sherehe mwanzoni baada ya kufanya mwisho. So kila mtu angekuwa anatakiwa kupewa cheti kwenye Jubilee. Mkifanikiwa kufika Jubilee ya ndoa yenu, mnapewa cheti na mnafanywa sherehe. Tunakuwa na uhakika mmepita, mmevumiliana, mmeelewana, mmeshinda, tunawapa cheti. Hiki cheti mnapewa hata mjajua mwenzako ana kovu usoni, cheti cha nini? Kwa hiyo panakuwa na sherehe mwanzo, alafu baadaye unakuja kuona watu wanaachana. Nikiwa rais wa dunia, kampeni yangu naanza leo. President Chief Apostle. Nitafuta nini? Cheti cha ndoa na sherehe. Kwa hiyo tunakusubiri ukiwa unafanya jubilee. Okay, jubilee ya ndoa yako. Nao tunakusanyika watu, tunasherehekea kitu cha ukweli. Hawa nielewe, ngoja nihamie tena huko. Hizi sherehe umemchukua mtoto watu Usukumani, unampeleka huku wapi? Huku kwa machinga huku kusini, Mtwara. Kigeregere cha nini? Kwa sababu hao watu hawajaishi pamoja, hawajakutana na challenge za uchumi, hawajakutana na challenge za magonjwa, hawajakutana na mambo ya ada, hawajakutana na challenge za watoto. Mnasherehekea kwa lipi? Kwa lipi? Sifai kugombea hapo kuwa rais? Rais wa dunia. Nitarekebisha mitaala mimi.
Simama sasa. Kaa, kaa, kaa. Does it make sense, eh? Hivi vyeti hivi mnawapa watoto wawili, kwanza hata wajuani, mpaka mwingine hata hajamjua jina mwenzie vizuri. Unampa hata kutambulisha, unamwambia bibi harusi Monica, tambulisha ukweni. Hawajui anaanza yule anaitwa nani. Meaning hajamjua shangazi vizuri. Tunatakiwa ingie kwenye ndoa, amjue aunt, amjue wifi, wifi amdevedue, amdevedue. Havumilie ndio unajua apewe cheti sasa. Wewe unapewa cheti hujasutwa na wifi. Wewe umehitimu wapi wewe? Sutwa, pigwa msuto, wekwa kati na wifi watano wanene. Wekwa kati. Then ukiweza kuhimili wale mawifi wanakubana hivi na mwili wako unauona. Then ukavumilia, ukakaa, ukakaa na mumeo, ukakaa na mkeo, utajua yes. Pikiwa chakula kigumu, chapati ngumu kama maisha, uendelee kukaa. Kaa na mumeo, utajua ya upewe cheti mwanaume. Wewe mvumilivu. I don't know topic ya vyeti imekujaje? Ah? Eh? Nikachukua fomu. Nimepita. Wangapi watanipa kura? Wajumbe nyie sio watu. Siwezi kuwaamini. I don't know, nilikuwa namaanisha mwanzo na mwisho. Nilikuwa naongelea habari za Yesu. So watu wanamsherehekea Yesu anapozaliwa. Oh, wala mimi hainigusagi Christmas. Kwa sababu Yesu ndo anakuja, sio unasherehekea nini? Ila alipokufa. Kwa sababu unatakiwa unaposherehekea ujue kilichomleta. Yesu hakuja kuzaliwa. Yesu hakuja kuzaliwa. Yesu alikuja kutufia. Kama Yesu hakuja kutufia, kwa nini utumie nguvu ya kuzaliwa? So watu wengi washerehekee Pasaka. Na ndio maana Baba ametutuma makanisa yetu yote ECG leo. Twende tutangaze wiki hii, I mean mwaka huu tunashangilia kwa nguvu Pasaka kuanzia leo. Neno Pasaka ni neno tu ambalo limetoholewa. Yaani kutohoa, sio kutokuoa, yani kutohoa. Kutohoa ni kubadilisha, ni kuchukua maneno ya lugha fulani na kuyabadilisha kidogo yaendane na lugha yako. Okay? Kwa mfano shati inatokana na neno nini? Shirt. Hiyo ndio inaitwa kutohoa. Okay? Tunaelewana? School, shule. Unaona vitu kama hivyo? Hiyo ndio maana ya kutohoa. Sawa? So neno Pasaka inatokana neno Passover. Pasaka, Passover. Neno la Kiingereza Passover, kuvuka. Okay? Au kupita juu ya. Why Passover? Are you listening to me? Kwa nini iliitwa Passover? Kwa maana Pasaka ilianzia Misri. Kiuliza swali siku nyingine, Pasaka ilianzia wapi? Simply ilianzia Misri. Ambapo wana wa Israeli, naona uko unasikiza vizuri. Ambapo wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri na Mungu akataka kuwatoa. Alipotaka kuwatoa, maandiko yanasema alimpiga Farao mapigo 9 na Farao akakataa kuachia. Lakini Mungu akasema limebaki pigo moja, akamwambia Musa, limebaki pigo moja tu, ambalo hilo pigo likipigwa hali ya hewa inaruhusu. Ambayo pigo moja likipigwa atawaachia wana wa Israeli wakanitumikie katika nchi ya ahadi. Pigo lilikuwaje? Maandiko yanasema mzaliwa wa kwanza wa mnyama Misri, wa mwanadamu Misri na wa viumbe hai wote, mzaliwa wa kwanza atakufa. Kwa hiyo hata mzaliwa wa kwanza wa Farao atakufa. Kwa hiyo Farao akiona kile kilio katika Misri, watu wote watakuwa wanamlilia, kwa sababu kila nyumba ina mzaliwa wa kwanza. Kwa kila nyumba ikipoteza mzaliwa wa kwanza, watampigia sana kelele Farao awaachie. Kwa Mungu akasema atatumia mbinu.
Now wakamuuliza, sasa kama utatumia mbinu ya kuua mzaliwa wa kwanza wa binadamu, mzaliwa wa kwanza wa wanyama na viumbe wote, sisi tutaponaje? Akamwambia ni rahisi, kila mtu mwana Israeli aliyeko utumwani Misri atamchinja mwana-kondoo, na yule mwana-kondoo atakayemchinja ataweka damu katika vizingiti vya milango na miimo ya milango. Maana yake ile iliyosimama huku na huku, mnajua milango inavyowekwa. Anasema atapaka damu. Wakamuuliza damu kwa ajili gani? Atasema atapita malaika usiku kwa nchi nzima ya Misri. Atakapoiona damu katika mlango, atajua ni damu katika nyumba ya Wanaisraeli Wayahudi. Na yule malaika hata wadhuru isipokuwa ata pass over. Hiyo ndo neno Passover lilipotoka. Kwa hiyo usiku ule ulipofika, can I preach somebody? So usiku ule ulipofika, malaika akaja. Alikuwa akienda kila nyumba na uwa mzaliwa wa kwanza, ila alipoiona damu ya mwana kondoo ambayo ni damu ya Yesu, maandiko yanasema yule malaika alipass over, yule malaika alipita juu. Kwa tunaposema ni kipindi cha Pasaka, ni kipindi ambacho kila hatari inatakiwa ipass over. Madeni pass over, ukimwi pass over, cancer pass over, matatizo pass over. Somebody shout hallelujah. Hebu tuketi. So Yesu alipozaliwa ilikuwa ni tangazo. Tangazo la nini? La hili. Sasa unasherehekea tangazo au jambo lenyewe? Imagine watu wanavyotumia nguvu kwenye Christmas. Ukisoma kitabu kile cha Exodus, the blood will be a sign for you on the house where you are, and when I see the blood, I will pass over. I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Maana yake hakuna mapigo yatakayopata juu yenu nikipiga Misri. Kwa hiyo inapofikaga muda huu wa Pasaka, tunakumbuka haya mapigo, haya madeni, haya huyu adui, kila kitu kilichopangwa kukupiga. Somebody shout Passover. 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 I declare, aliyetaka kukuua, ile jina aliyetumwa ili akuharibia kazi, shout Passover. Yule jina aliyetumwa ili akuharibia ndoa, yule pepo aliyetumwa akuharibia afya, yule pepo aliyetumwa akupe ajali, yule pepo aliyetumwa akuharibia wokovu, shout Passover. Ket. So you see, ni kwa sababu ya uelewa mdogo wa watu. Sababu ya kwanza nimekwambia sababu ya kiuchumi, kwa sababu mwisho wa mwaka watu wana vihela hela, wanataka kanywa mbege. Kwa hiyo wanajikuta sana wanasherehekea nini? Christmas. Lakini watu washerehekei Pasaka. Pasaka ni very spiritual. Christmas ni kimwili kwa sababu Yesu alikuja kimwili, hakuja spiritual. Lakini Pasaka Yesu ndiye alifufuka. Ndio tulianza kumuona Yesu wa rohoni sasa. Yesu wa Christmas anakimbizwa. Yesu wa Christmas anakimbia. Herode anataka kukuua, wanakabeba. Yesu wa Pasaka wanamuua, anafufuka. Sasa wanasherehekea Yesu upi? Yule anayekimbia. Haya. So problem ya wanadamu wengi nimegundua Kristo wanafuata mkumbo wa dunia. Kwa sababu marais wanafanya hivyo, nini watu wanasherehekea, wakamweka na Father Christmas, sijui ametoka wapi. Kila nyumba hadi nyumba za wale wengine. Tongo tongo tongo. Na na na. You see, hata wimbo wa Pasaka hata mmoja hamjui ya Krismasi sasa. Kwa hiyo kuna shida ya uelewa kwenye mwili wa Kristo. Nadhani ninavyoongea hivi akili yako inafunguka nao. Heri nini? Kuliko heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, maandiko yanasema. Sasa mnasherekeaga mwanzo. Hii haina tofauti na mambo ya ndoa. Imagine unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Lakini hujapokea ushindi aliotoa alipokufa. Watu wengi you see, utaona Pasaka kawaida tu, watu washerekee. Sasa sherehe ya Pasaka ilianza lini? Nimekuambia ilianza Misri. Okay? Na Pasaka halisi haikuwa Misri. Ile ilikuwa ni Pasaka ya mfano. Na ndio maana alichinjwa mwana-kondoo, ikiwakilisha kuna mwana-kondoo wa Mungu. Ndio maana Yohana, Ndio maana Yohana akati anabatiza, alipofungua macho yake kwa macho ya kinabii, akaangalia kwa mbali, akamwona Yesu anakuja, akamwambia watu, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. So Yohana alimwangalia Yesu kama mwana kondoo, kwa yule yule mwana kondoo aliyechinjwa wapi? Lakini kumbuka Misri alichinjwa mwana kondoo ili damu itoke. Ndio maana Yesu alimfaa apigwe ili damu itoke. Ay, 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 ay. Kwa ilibidi Yesu naye apigwe. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Isaya, mwana kondoo aliyechinjwa. So ndio maana Yesu, sio kwamba Yesu alikuwa na nguvu. No, alikuwa anataka atimize maandiko ya kule Misri. Kule Misri ilifanyika kama wamelala hawa. Huku leo. Yeah. Bado mko Misri, si tushahama. Tuko kwenye mwana kondoo halisi sasa. So mwana kondoo halisi ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana Yohana alimwadress mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Unasikia? So Yesu kama mwana kondoo alikuja kufa wakati wa nini? Passover. Ili Mungu akituangalia kwa damu ya Yesu, hata kama tulikuwa tumetenda dhambi, ile ghadhabu ya Mungu. So we are worthy not because of our deeds, but because of the blood of the Lamb, the blood of Jesus, the sanctified blood of the Lamb, the only begotten Son of God the Father. So because of that blood, we are protected, we are preserved. Any attack, shout Passover. Why? Because of the blood. So wapi usherekea? Akati anazaliwa anakimbia, anakimbilia Misri. So mimi nampenda Yesu yule aliyemaliza pale Kalvari. Pale Kalvari yote ya pale Kalvari yote yalikwisha. Yote yalikwisha.
Yalikwisha, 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 yalikwisha.
Yalikwisha. Yote yalikwisha. Yo, yote yalikwisha. Yalikwisha. Yote yalikwisha. Yalikwisha. Yote yalikwisha. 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 Masataka pahatalabadia mate. Baya baya. Toket. Yesu hayakuisha alipozaliwa. No. Alipozaliwa alikuwa bado ana mitihani anatakiwa apite. Na Mungu alimkubali Yesu alipoteswa. Nenda Wafilipi uone. Ni Yesu alipoteswa ndio maana Biblia inasema Mungu akamkubali. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Aha, ambaye alifanyaje? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanyaje? Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo baada ya mauti, sio kuzaliwa, baada ya kifo. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ili iweje? Mstari unaofuata, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. My question is, Mungu alimwadhimisha lini? Alipokufa. Watu kuzaliwa, hii kuzaliwa ni ya kwenu. Hii kuzaliwa ni ya kwenu.
Mungu alimpa, kama alimpa handshake ni pale alipokufa. Sio alipozaliwa. Nafungua mtu hapa najua. Kwa nini? Kwa hata katika mambo ya kawaida ushindi unapewaga ukishinda bwana. Not before. Leo Jumapili inaitwa Jumapili ya mitende. Why inaitwa Jumapili ya mitende? Ni kwa sababu Yesu Kristo alipotaka kwenda kutufia, nao ushajua value ya Yesu kutufia nao. Yesu alipotaka kwenda kufa kama mwana-kondoo, ili damu itoke iwe kwenye miimo ya milango, ili damu itoke ikae juu ya biashara yako, ili damu itoke ikae juu, ili damu. So Yesu alipokaribia kwenda kutoa damu yake na kufa, maana ilipaswa hadi afe, kwa sababu mwana-kondoo aliyechinjwa alikufa kule Misri, ilipaswa naye afe. So alipokaribia kwenda, ilitakiwa akafie Jerusalem, kwa sababu maandiko yalisema haimpasi mwana-kondoo kufia nje ya Jerusalem. Kwa hiyo itakiwa akafie Jerusalem au mji wa Sayuni kwa lugha nyingine. So Yesu siku anaingia Yerusalemu ilikuwa ni kama leo. Ay. So Yesu alienda mji wa Yerusalemu. Can I speak to somebody here? So Yesu alipoingia Yerusalemu, maandiko yanasema watu wakampokea. Hebu tusome story kidogo. Are you excited? So baba yetu Nabii Mkuu Shepherd Bushiri Major One ametutuma leo tutangaze Jumapili ya mitende au Jumapili ya ushindi. Why Jumapili ya ushindi? I will tell you. But for now fahamu mitende. Okay, Mathayo 21. Tusome kwanza mstari wa kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu, wapi? Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako. Binti Sayuni ni mji wa Yerusalemu. Watu wanasema niwe kusikia watu wanahubiri binti Sayuni nafikiri ni mtu. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo, nami nikaona Yerusalemu umepambwa kama bibi harusi. Ndio uwe hapo. Ule mji ndio unaitwa binti Sayuni. Mwambieni binti Sayuni, yani Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ambaye ni nani? Yesu. Mpole na amepanda punda. Punda yupi? Yule aliyemwagiza kule. Na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Aliwaamuruje? Waende waandae mwanapunda, ili litimie andiko lililosema aliingia Sayuni, yani Yerusalemu, akiwa amepanda punda. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Yani yeye akakaa juu ya yule punda. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti ambayo ndio mitende. Wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareth ya Galilaya. Hebu nikufafanulie kwanza hapo. Ulikuwepo unabii uliotolewa na manabii wengi wa kale kwamba Kristo Yesu ataingia katika mji wa Sayuni ambao baadaye kuja kuitwa Yerusalemu, lakini ndio ule ule. Na atakapoingia katika mji wa Sayuni ataingia akiwa amepanda mwanapunda. Sasa Yesu wakati anaingia, watu wakakata mitende. Why mitende? Maandiko yanasema watu wakakata mitende wakatandaza. Wengine wakawa wanainua mitende juu, wakawa wakipiga kelele wakisema Hosana. Ukisoma Zaburi 92, maandiko yanasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Now, so mtende kazi yake ni kuonyesha kustawi, lakini kustawi kwa namna gani? Unajua mtu unapostawi ni kama unaonyesha ushindi. Kwa hiyo mtende ni ishara ya ushindi, ni ishara ya kunawiri, ni ishara ya kushamiri, ni ishara ya kustawi. So maana yake alikuwa anasema nakuja kustawisha mji.
Maana yake anakuja kuestablish Yerusalemu. So Yesu alipokuwa anainua mitende kwa andiko la Zaburi, maana yake mji ulikuwa unastawi. Kumbuka issue hapa ni mji. Ndio maana anasema hata alipokaribia Yerusalemu aliingia katika ule mji, akaagizwa wamletee mwanapunda. Kwa hiyo waliposhika mitende Yerusalemu, kumbuka kushika sehemu nyingine. Waliposhika mitende ilikuwa ni wakati wa Yerusalemu kustawi, wakati wa Yerusalemu kuona ushindi. Na ushindi kwa sababu gani? Biblia inasema, Sayuni, mfalme wako anakuja. Ilikuwa ni wakati wa victory. Ilikuwa ni wakati wa deliverance. Are you listening to me? Kwa ndo maana kainua mitende. Lakini huo mji ni nani leo? Mathayo 5:14. Haya. Hatuongee habari za Yerusalemu leo. Huo mji ni upi? Tusome wote. Soma 1 2 3 kwenye screen yako. 1 2 3. Ninyi unakumbuka wakati Yesu anaenda alikuwa pale Mzeituni? Unafahamu kijiografia Yerusalemu imekaa juu ya kilima? Na Biblia inasema ninyi ndio mmekaa juu ya mlima na nyinyi ndio mji. Yerusalemu ni nani sasa? Wamezubaa watu hapo. Geographically, achana mambo ya kiroho, Yerusalemu iko mlimani. Hey, upande ule leo. Nasema kijiografia, mji wa Yerusalemu uko juu ya kilima. Na Biblia inasema katika Mathayo 5:14 ya kwamba ninyi ni mji ulio juu ya kilima. Kwa Yesu Kristo alipoingia Yerusalemu na Yerusalemu kabeba mitende, mitende leo inabebwa na sisi hapa. Kaya baya basakata. Na mitende si kama mitende kwa mfano wa mtende. Mtende ni ishara ya victory, ni ishara ya kushamiri. Leo ni Jumapili ya kushamiri. Hai, leo ni Jumapili ya kustawi. Kwa tunaanza kustawi. Why? Mfalme wetu amefanyaje? Kaja. Na anakuja tushamiri. Kabla sijaenda 13, tunatakiwa kuimba Hosana. Biblia inasema wakaimba Hosana. Kwa nini Hosana? Neno Hosana Kiebrania maana yake ni a cry of help, Lord come and save us. Narudia. Neno Hosana Kiebrania ni a cry of help. What were they crying for? Lord, come and deliver us, or come and save us. That's the meaning of Hosanna. Sio kama mnavyojuaga nyie. So waliposema Hosana, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, walikuwa wanamaanisha come and save us. Na maneno yanaenda pamoja. Hosana, abarikiwe ajaye kwa jina nani? Why? Ni kwa sababu katika Zaburi imeandikwa hivyo pia. Zaburi ya 118, 25 mpaka 26. E Bwana utuokoe twakusihi. Kumbuka Hosanna is a cry of prayer, or you cry in prayer saying, Lord, come and save us. Lord, come and deliver us. It's not just a cry, it's a cry while praying. Okay? Hebu angalia. Tusome wote, e Bwana. Ishia kwanza hapo. Ishia hapo. E Bwana utuokoe, twakusii. E Bwana utufanikishe, twakusii. Ni kilio cha kutafuta msaada. Aya 26, ngoja uone majibu yake. Na abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Na kwa nini amesema e Bwana uje utuokoe, alafu akasema na abarikiwe? Kumbuka yale maneno anavyosema, Hosana, abarikiwe. Aya, sio kama umeconnect kitu hapo. Kwamba penye kilio cha kuja njoo utuokoe kuna neno nini? Hosana. Ndio maana mahali panaposema Hosana ni Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina nini? La Bwana. Rudisha andiko, hakuna tofauti hapo, tujaona neno Hosana. Ila ni the same scripture. E Bwana utuokoe, twakusii. E Bwana utufanikishe, twakusii. Sikiza kinachofuata. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabariki toka nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana wapi? Ukisikia nyumbani mwa Bwana, nenda mstari ule wa 13 utaona sasa hiyo nyumba iko wapi. Rudi 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, ndio nyumba ya Bwana sasa. Hey. Kumbuka tunafafanua neno gani? Hosana. Hosana isome kama Hosana. Ni Hosana abarikiwe ajaye kwa jina nani? So katika Zaburi anatuambia hivi, unapokuwa unalia kilio cha Hosana, maana yake Mungu anakujibu kwa kusema abarikiwe. Wewe unapopiga Hosana, jibu la mbinguni ni amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Ambayo Zaburi inasema akija anaingia wapi? Kwenye nyumba ya Bwana. Kwa actually kuna mzungumza Yesu kwamba siku mkisema Hosana, akifika tu ukitaka mjue ni yeye, ataingia nyumbani mwa Bwana. Nyumba ipi? Ndio pale tumepaona. Kwa hiyo andiko likatimia pale. Aya! Rudisha Zaburi, hamuelewi. Zaburi inasema hivi, kumbuka neno Hosana Kiebrania, hata ukigugu utaona hivyo hivyo. Neno Hosana ni cry of help. Okay? Saying, Oh Lord, come and save us. Oh Lord, come and deliver us. Kwa ukiona hicho kilio ni Hosana. Sasa Hosana ile pale 25, Bwana utuokoe twakusihi. Iye Bwana ni Oh Lord. Bwana utuokoe twakusihi. Bwana utufanikishe twakusihi. Na mahali popote ambapo tajwa Hosana, hata kule kwenye Mathayo panasema abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Haya, angalia inachofuata ukitaka ujue ni Hosana sasa. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Hiyo nyumba ya Bwana ni ipi? Rudi kwenye mstari wetu utaiona Yesu alipokuja. Ndio maana waliposema Hosana, kitu cha kwanza Yesu akaenda kwenye nyumba ili kutimiza Zaburi. Aya! Aya, Yesu akaingia ndani ya hekalu, ndio nyumba ya Bwana sasa. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua pindua meza za wabadili fedha na vitu vyao vyote waliokuwa wakiuza njiwa. Maana yake waliposema Yesu tuokoe, kitu cha kwanza ili Zaburi itimie, akaingia kwenye nyumba ya Bwana. Alipoingia kwenye nyumba ya Bwana akakuta kuna wanyang'anyi mle ndani, watu wanafanya biashara kwa nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana ni mwili wako wewe. Acha hujanielewa. Yesu leo anaingia kwa nyumba hiyo, akikuta kila kitu kisichotakiwa, akikuta lisilotakiwa katika Jumapili ya leo linaondoka ndani mwako, iwe ni roho ya uovu, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, mwili wako ni hekalu la Mtakatifu. Chochote kilichoingia ndani mwako, somebody shout come out. Nipe andiko langu. Nao kwa Yesu alipoingia kwenye hekalu, kwa sababu Hosana inamuita Yesu aje kwenye hekalu. Hekalu ni nini leo? Nimekuambia mji wa Yerusalemu leo mji ni sisi. Biblia inasema sisi ni mji ulio juu ya kilima. The same kama Yerusalemu geographically iko juu ya kilima. Lakini Yesu alipofika akaingia hekaluni, meaning ameingia kwenye mji ambao ni sisi, na akaingia hekalu ambao ni mwili sisi. Neno hekalu kwa lugha nyingine maana yake ni mwili wa Kristo, yani kanisa. Alipoingia sasa. Kwa hiyo leo Yesu tunapokumbuka ni Jumapili ya Mitende, anapoingia ndani mwako leo, chochote anachokikuta kibaya, somebody shout out. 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 Aya. Nao tuonyeshe. Kwa Yesu akaenda kupiga. Hebu keti kwanza. Yesu alipiga watu. Leo tunapiga. Kwa watu wanasema, Jumapili ya Mitende. They don't even understand. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza. Hekalu ni nani? Biblia inasema ninyi ni hekalu. Tokea Korinto. Wakati nasoma andiko tafuta Korinto. Biblia inasema mwije hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imagine, kumbe kwenye siku ya mitende Yesu anatafuta hekalu. Akitafuta hekalu anakuta wapangaji wajinga wajinga mao. Kama una mpangaji, kama una pepo leo, piga kelele Hosana! Rudisha andiko. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua pindua meza za wabadili fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa. 13. Akawaambia imeandikwa, nyumba yangu, ambayo nyumba ni nani? Hiyo itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mimi nasema huo ugonjwa unatakiwa ujue nyumba hiyo ni nyumba ya sala. Nasema hiyo laana inatakiwa ujue nyumba yako ni nyumba ya maombi. Weka kwa Kiingereza, house of prayer. Meaning haya mambo yote ambayo tutafanya leo yanazaliwa kwenye nini? Prayer. It is written, he said to them, my house will be called a house of prayer.
Oh yes.
But you are making it a den of robbers. Nyumba yangu ni nyumba ya sala. Imagine, ndio maana shetani akitaka kumaliza Mkristo cha kwanza anakamata sala.
Yes.
Kwa sababu anajua Kristo akija kukudeliver, yani Hosana, anahitaji pawe na nini? Sala. Naya basakatila andoska baida. So tunaenda kuomba leo, kwa sababu nyumba hii ni nyumba ya sala.
Ili itimie neno lile Hosana. Simama. Inua mikono juu, nataka kila mtu aimbe kwa nguvu. Sio Hosana mnavyoimba kawaida, ni oh Lord, come and save us. Inua sauti yako parada bahasagada. Mikono inuliwe hivi, inua juu. Wale walikuwa wanapiga kelele kusema Hosana au kupiga au kuimba kama wewe, walipiga kelele. Imba kwa nguvu. Shaka baba. Kama hujui wimbo soma kwenye skrini hapo. Haya basagataraba. Lift him higher. Nataka uimbe kama unamwita Hosana. Come and save us. Sheke baba. Lekekekeketus. Rikata ya mandere basoko prokotos. Tela. Hayabo sagara. Fanya hivi kama matawi, kama matawi mitende hivi. Inua matawi kwa njia ya imani. Inua matawi ya mitende like this. Yes, yes. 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 Parakakaka.
Hosanna, Hosanna, sing Hosanna, Hosanna in the highest. Let our King, let our King, Hosanna, Hosanna, sing Hosanna in the highest.
Fanya kwa nguvu.
Let our King be lifted up. Hosanna, Hosanna.
Piga kelele. Shout Hosanna. Listen. Unapokuwa unasema Hosana kwa Kiebrania, maana unakuambia Bwana njoo tuokoe. Bwana tuonyeshe wokovu wako. Ndio maana kitabu cha Ufunuo, huko mbinguni bado utabeba mitende pia.
Ufunuo 7:9. Baada ya nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, na watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Bwana ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao. Kwa hii matawi ya mitende, mstari unaofuata utakuambia tafsiri ya mitende. Wakilia kwa sauti kuu. Wewe ndio upigi kelele tu. Hata Yesu alipoingia Yerusalemu, unaposikia unapohusisha mitende huwa ni sauti kuu. Biblia inasema Yesu alipoingia Yerusalemu walipiga kelele Hosana. Neno Hosana tafsiri yake hii hapa mstari wa 10. Wakilia kwa sauti kuu wakisema wokovu, wokovu. Kumbuka inasema come and save us. Wokovu una Mungu wetu aketie katika kile kiti cha enzi na mwana kondoo. So mahali palipohusishwa Mungu, ndo maana yule Bartimayo kipofu alipiga kelele akasema Yesu mwana wa Daudi. Leo unatakiwa katika shida ulizonazo ita kwa nguvu, sema Hosana. Unaweza kufanya zaidi hapo, Hosana. Tafsiri yake rahisi ni kwamba nini? Ni ishara ya kunyanyua mitende ili Bwana aje atuokoe, aje atustawishe, aje atustahilishe, aje atupe ushindi. Ni Jumapili ya ushindi. Inua mikono sasa. Utasema Hosana mara 7. Baada ya hapo utafanya maombi, pepo atakuachia, allergy itakuachia, maumivu yatakuachia, shida itakuachia, kukosa amani kutakuachia. Yesu atakuokoa. Inua mikono kwa nguvu sana. 1, sema Hosana. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prayer! Mwite Yesu. Yes, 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 yes. Changamka. Mwite Yesu akuokoe. Mwite, mwite. Atoe wanyang'anyi kwa maisha yako. Atoe nguvu ya giza. Atoe pepo. Pray somebody. Pray, pray, pray. Yes. Hosanna. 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 Yes. Hosanna. Paya basakato. Shakabayados. Hosanna. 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 Karabasakatayo. Hosanna. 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 Changamka, changamka, changamka. Hosanna. Hosanna. Pabababasa. Lord, save us. Come and deliver us. Save us, Lord. Karabasakata. Save us, Lord. Yes, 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 yes. Yes. Pabababa sakatarabadia. Shekakakakate. Saikatayabado. Rakusakata. Sheko prakata. Rikakakatos. Shaipakata. Reko prakata. Serve your people. Deliver your people. Heal your people. We are your city. We are your Jerusalem. Oh Lord, we are your Jerusalem. We are your city. Enter into this city. Deliver us, O Lord. Barabasakata. We are your temple. The temple of Holy Spirit. Deliver us. Let us not be den of robbers. Shaka pakato. Rikota yabano. Masakete rabadiamano. Leke pakataya. Marabasakia. Resikataya. Repotacha. Payamosakato. Rekokokotia. Mandarebaso. Purabasakato. Mayabasakato. Shakete. Sharabatos. Mandarabasoko. Rekakakaka. Payabasakato. Maraketes. Jekekeketetete. Mashandaradiabaso. Rikakakatayabados. Mashopi. Rikatayaba. Hika baba baba. Command out. Kila ugonjwa. Command out. Shout out. Shout out. Kila magonjwa hayafai kuwepo. Wewe ni mji wa Bwana. Wewe ni Yerusalemu. Wewe ni hekalu. Kila hekalu halipaswi kuwa nao wanyang'anyi wakuachie. Hao pepo. Command out. Sema kila pepo. Kila pepo ndani Kila pepo kwenye tumbo, kila pepo kwenye kifua, kila pepo kwenye damu, kila pepo kwenye mifupa, kila pepo kichwani kwangu. Mimi ni hekalu. Kama Yesu alivyoingia hekaluni, walipoita Hosana, nami nimeita Hosana. Amekuja kwenye hekalu ambalo ni mwili wangu. Chochote kile ambacho hakifai, come out!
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 Come out! Out! Out!
Come out!
Out!
Command it out!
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 Yes! Yes!
Out!
Yes!
Out!
Yes!
Out!
Yes!
Out!
Yes!
Cancer!
Paka!
Out! Cancer!
Yes!
Out! Vidonda vya tumbo!
Yes!
Out! Pressure! Out! Out! Ukimwi! Out! Command it out! Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out!
Out!
Command it out! Command it out!
Out!
Kila ugonjwa, kila ugonjwa ndani ya hekalu, ndani ya hekalu ya Bwana.
Out! Out! Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Out!
Come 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 out!
Out! Shout Hosanna! Hosanna! Hosanna. Hosanna inasema kwa nguvu, usiimbe taratibu. Paza sauti yako, paza sauti yako.
Let our King be lifted up.
Hey.
Hosanna.
Paya bayo kwa nguvu. Paka papa. Inua mitende, inua mitende, inua mitende kwa imani. Inua mitende yako kwa imani. Kasakata.
Let our King be lifted up. Hosanna. Hosanna. We sing Hosanna. Hosanna. In the highest. Let our King be lifted up. Hosanna.
Ingia rohoni, fumba macho yako, muone Yesu, muone Yesu, muone Yesu mfalme anaingia Yerusalemu, anaingia jijini. Wewe ndio Yerusalemu ya Bwana. Haya masakata yabo masatara.
Let our King be lifted up. Hosanna. Hosanna. We sing Hosanna. Hosanna. In the highest. In the highest. Let our King be lifted up. Hosanna.
Wapi kelele? Mikono juu, shangwe. Haleluya. Paya basakate. Hosana, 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 Hosana. Kaya basata yabaya. Hosana mahasakatelekete yabo. Paya masakatarabayandes. Inua mikono yako, fumba macho yako.
Shakabahasakatarabadias. Fumba macho yako muone mfalme anakuja kwenye mji. Mahali popote palipozungumzwa juu ya Hosana, palihusanisha na mambo yafuatayo. Ilihusanisha ni sauti ya kuomba msaada. Wapi? Katika Sayuni au Yerusalemu. Lakini majibu yake ilikuwa ni kwamba akija analeta ukombozi tokea kwenye nyumba. Ndio maana alipoingia aliingia hekaluni. Hiyo nyumba ni wewe. Mungu anategemea kuleta ukombozi kwenye familia yenu kutokea kwenye nyumba ambayo ni wewe. Mungu anataka kuleta ukombozi kwenye hiyo ofisi kupitia kwenye nyumba ambayo ni wewe. Lakini nyumba imejaa vitu visivyofaa. Ikiwa una attack, ikiwa una magonjwa, ikiwa una taabu, moyo wako umejaa mizigo, Yesu anasema my house will be called the house of prayer. But the devil has changed my house to be a den of robbers. In the name of Jesus. Leo tunaomba kila aina ya nguvu ya giza iliyoingia kwenye hiyo nyumba ambayo ni wewe ikuachie. Inua mikono, pepo wanaondoka hapa. Pepo anakuachia. Hayo maumivu yanaondoka. Hiyo shida ya mgongo inakuachia. Hiyo shida ya miguu inakuachia. Hiyo shida ya tumbo inakuachia. Hiyo shida ya macho inakuachia. Hiyo shida ya kibofu inakuachia. Hiyo shida ya figo inakuachia. Hiyo kansa inakuachia. Hiyo pumu inakuachia. Kwa jina la Yesu Kristo. Hekalu Yesu anaingia leo. Jumapili ya mitende. Hataki kukuta shida kwenye hekalu, uchafu kwenye hekalu, kwa jina la Yesu. Inua mikono. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Pokea uponyaji uliko. Pokea uponyaji uliko. Pokea uponyaji uliko. Pokea uponyaji uliko. Be healed. Be healed. Nisikilize. Hatuombi hapa ibada ishe. Nasikia sauti ikiniambia, kumbuka baba yetu Meja ametuagiza tuhakikishe tunaomba tukiita hosana, watu watapona hapo hapo. Watu watapona hapo hapo. Usizoee hiyo shida. Hicho kichomi kinaondoka kwa jina la Yesu. Shika mahali ulipo na shida. Kama unaweza shika hicho kichomi. Hicho kichomi. Hicho kichomi. Shida ya masikio, shida ya miguu, shida ya magoti, kwa jina la Yesu. Tatizo la kichwa, kwa jina la Yesu. Tatizo la mgongo, kwa jina la Yesu. Tatizo la moyo, tatizo la kisukari. Wewe ni hekalu la Bwana. Nani amejaza unyang'anyi ndani ya hekalu hilo? Naamuru kwa jina la Yesu, kila kazi ya ubatili. Yesu ameingia Yerusalemu na ameingia kwenye hekalu ambalo wewe ni hekalu la Bwana. Yesu ameingia kwenye hekalu, kila aina ya unyang'anyi toka kwa jina la Yesu. Inua mikono. Natangaza uzima. Masata ya katarabadiatus. Sema tena kwa mara ya mwisho kwa nguvu, Hosana. Wow, tuketi. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako hapo ulipoketi. Masala katarabadus. Yesu alipoingia Yerusalemu, akasema ili atimie maandiko yaliyosemwa ikiwemo maandiko ya Zaburi kwamba ajaye yule aliyebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, akiingia anaenda katika nyumba. Akiingia ndani ya nyumba ndio anawabariki watu wake. Ndio maana alipofika akaenda Yerusalemu kwenye hekalu. Lakini shida alikuta hekalu limechafuliwa. Wewe ndio hekalu la Bwana. Ikiwa moyo wako umechafuka, ikiwa moyo wako hauko sawa na Mungu katika Jumapili ya leo tunapoanza kujiandaa kwenda kwenye Pasaka, Yesu anasema alikasirishwa akawapiga walikuwa wakifanya kazi za biashara kwenye nyumba, akasema mmelichafua hekalu. Na Hosana waliposema njoo tuokoe, hawezi kutuokoa mpaka aondoe uchafu ulioko ndani. Ikiwa kuna uchafu wote unao, ikiwa kuna uovu wote unao, utamuomba Mungu hapo uliko. Lakini zaidi kuna kundi nalitaka zaidi, ikiwa hujaokoka, kumbuka walisema come and save us, njoo na utuokoe. Katika kitabu cha Ufunuo tumeona maelfu maelfu wakisimama wakishika mitende wakisema, Mungu wa wokovu wetu. Jumapili ya mitende inahusu wokovu, watu kwanza kuandaa mioyo yao kwa ajili ya Masihi. Ikiwa hujaokoka na unataka kuokoka leo, au ikiwa uliwahi kuokoka ukaacha wokovu, hapo hapo ulipo hakuna naye kuona, nyanyua mkono. Useme nataka kuokoka, mimi nataka kuokoka, nataka kumrudia huyu Bwana, nataka kuokoka, nataka kupokea mtende wa kweli.
Masuka prakata. Wakati mwingine na wewe uliyeinama jiombe endapo maisha yako yamechafuka moyoni. Moyo wako umejaa kiburi, moyo wako umejaa hasira, moyo wako umejaa shida, umejaa chuki, umejaa kinyongo. Masakuprakata. Jiombe hapo ulipo kwa jina Yesu. Ukiwa umefumba macho jiombe. Moyo wangu umechafuka, hekalu langu haliko sawa, hekalu langu haliko sawa, hekalu langu haliko sawa. Bwana anapomkaribisha katika hizi nyakati za mitende, anaingiaje hekaluni? Atanikasirikia kama alivyokasirikia wale. Pray for yourself. Fungua sauti yako sasa. Jiombe. Muombe Mungu rehema kwamba mimi ni hekalu lako. Kama uliingia hekaluni ukakuta pamechafuka, na mimi kama hekalu, mbona nimechafuka? Mbona ni muongo? Mbona nina tamaa? Hebu muombe Mungu. Masakataraba. Fungua mdomo wako. Yes, yes, yes. Oh, sana. Masaka prakatalabas. Yesu, safisha moyo wangu. Masoko pra. Mimi ndio hekalu. Je, kama leo ndo ungekuja hekaluni mwangu kama Yerusalemu, ungefurahia na ambacho ungekikuta ndani ya moyo wangu? Nisamehe kwa mawazo, kwa matendo na maneno yangu, yale yote yaliyochafua ile hekalu. Maana umesema ni hekalu la maombi peke yake, ni hekalu la ibada, ni hekalu la sala. Masuprayados.